Deputy President former akiwa ulienda nyumbani, let go of bitterness, let go of pain. Hata Alice Ng'ang'a alikuwa mjumbe 2017 akaenda nyumbani akaomba Mungu, ule Mungu ambaye anaonanga roho za watu akanirudisha 2022. So stop the bitterness, it is going to consume you. It is good, it will consume you. Unasahau mpaka watoto wako ambao unawaita watoto. Achana na hiyo maneno. These are your children. Waombee, wish them well.
And I want to address the former Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, and just tell you, allow us to work for our people. Siasa ni mwaka ujao, tukutane kwa barabara. But for now, let us respect one another.
Na mimi nimwambie naibu former deputy president, mimi ni kijana mdogo sana, mimi ni rika ya watoto wako. Haiwezi, na mimi situmiangi siasa ya kiburi, situmiangi siasa ya matusi. And I will not want to address you. Na unajua vizuri hata wakati ulikuwa unatusi Uhuru Kenyatta na Mama Ngina, I told you it is wrong. You don't become personal when it comes to politics. Na hii kuniuzia uoga, kunipigia simu, ukinitumia message ya kwamba nisipokuunga mkono nitaona. Nakwambia my friend, my life is in the hands of God. My destiny iko mikononi mwa Mungu. Na huwezi nitisha kuniambia nisipokufuata ni utaniona. Ile deni niko nayo na wewe, respectively, I will respect you.
Watu wa Thika waliangalia wale wote walikuwa wamesimama, wakasema huyu Mama Simba ndiye anafaa na ako na ajenda yao ya maendeleo. Wakiambaa wakaangalia wakaona Kawanjiku, hata akiwa mtoto wa single mother, hata ukimdharau namna gani, wakaona he is among the best of their children in Kiambaa, na wakachagua yeye. So ukirudi kumuonyesha madharau ati umtukane, sio hawa viongozi unatukana, unatukana wenye wamewachagua.